Hatimaye mashoga wa Uganda watafuta sehemu ya kukimbilia. Kijana ambaye ni shoga anaitwa Alex alisema watatukamata kwa sababu siwezi kujifanya siko hivyo. Alisema Alex ambaye ni shoga nchini Uganda, ambapo wabunge wiki iliyopita walipitisha kile ambacho kilikosolewa kuwa miongoni mwa sheria kali sana duniani dhidi ya mashoga. Sheria iliyopendekezwa inayojulikana kama mswada wa kupinga ushoga mwaka 2023 ambao upo tayari kupelekwa kwa Rais Yoweri Kaguta Museveni ambaye anakabiliwa na shinikizo kutoka Umoja wa Mataifa na Marekani kukataa mswada huo. Mswada huo ulipitishwa katika kikao cha bunge huku ukiwa umefanyiwa marekebisho mengi na si wabunge wala wachambuzi wanaoelewa vizuri kuhusu kitu gani sheria hiyo inaelekeza. Kama Rais Yoweri Kaguta Museveni atausaini kuwa sheria, basi yeyote atajihusisha na masuala ya mapenzi ya jinsia moja anaweza kuhukumiwa kifungo cha maisha jela, wakati wale wataorudia makosa hayo watahukumiwa kifo kulingana na wanaharakati. Ni taarifa kutoka nchini Uganda. Hatimaye mashoga wa Uganda watafuta sehemu ya kukimbilia, huku akihojiwa shoga ambaye kwa jina anajulikana kwa jina la Alex alisema watatukamata kwa sababu siwezi kujifanya siko hivyo. Alisema Alex ambaye ni shoga nchini Uganda, ambapo wabunge wiki iliyopita walipitisha kile ambacho kimekosolewa kuwa miongoni mwa sheria kali sana duniani dhidi ya ushoga. Na taarifa kutoka nchini Marekani, hatimaye kushtakiwa kwa rais wa zamani Donald Trump kutaigawa nchi ya Marekani. Hisia ya kufunguliwa mashtaka Donald Trump akiwa ni rais wa kwanza wa zamani wa Marekani ilikuwa imetabiriwa katika bunge lenye mgawanyiko wa siasa za Marekani. Warepublikani wenzake walishambulia mwendesha mashtaka kwa kile walichodai ni kitendo kilichoelemewa upande mmoja, wakati wa Demokrati wakishirikia kuwa hakuna mtu yeyote ambaye ataruhusiwa awe juu ya sheria. Hata wale wa Republikani wanaowania uteuzi wa kugombea urais katika uchaguzi wa mwaka 2024 dhidi ya Donald Trump walimtetea baada ya jopo la mahakama huko New York, Marekani kumfungulia mashtaka Trump inayohusiana na malipo ya dola 1,300 kumnyamazisha mchezaji filamu za ngono ambaye alidai alikuwa na mahusiano ya kimapenzi na Donald Trump muongo mmoja uliopita. Trump anaendelea kukanusha madai hayo ya mcheza filamu ya ngono Stormy Daniels. Ni taarifa kutoka nchini Marekani. Hatimaye kushtakiwa kwa Donald Trump kutaigawa nchi ya Marekani, huku hisia ya kufunguliwa mashtaka Donald Trump akiwa ni rais wa kwanza wa zamani wa Marekani ilikuwa imetabiriwa katika bunge lenye mgawanyiko wa siasa za Marekani. Na maporomoko ya ardhi yaua takriban watu 19 huko DRC Congo. Maafisa wa eneo la mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wamesema maporomoko ya ardhi ya Aprili 2 mwaka 2023 asubuhi yamesababisha takriban vifo vya watu 19 katika kijiji cha Bulwa, huku ikidai hiyo ilitarajiwa kuongezeka. Huku jitihada za uokozi wa kuwafukua manusura ziliendelea, imeelezwa wanawake takriban 25 na watoto waliokuwa wakifua kwenye mto huo chini ya mlima wamefunikwa na vifusi baada ya ardhi kuporomoka chini. Ni taarifa kutoka nchini DRC Congo. Maporomoko ya ardhi yaua watu takriban 19. Maafisa wa eneo la mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wamesema maporomoko ya ardhi ya Aprili 2 mwaka 2023 asubuhi yamesababisha takriban vifo 19 katika kijiji cha Bulwa, huku idadi hiyo ikitarajiwa kuongezeka. Na hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, Kiswahili kimeandikwa ufuatilia, weza kubonyeza huwe na habari hizi kila siku. Tukutane tena wakati mwingine. Shukrani sana.